Tuko hapa kutoa ufafanuzi zaidi kwa kile ambacho kinatajwa kuhusiana na masuala ya virusi vya ukimwi. Kwako msimamizi, moja kati ya dhana ambayo ipo katika jamii ni kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hususan mitazamo ambayo inakuwa inazungumzwa sana na wanajamii.
Ndio, ndio,
Moja kati ya fikra ambazo tuko nazo wanajamii wengi ni juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ukiacha njia moja ambayo inaonekana ni kuu kwa maana ya kukutana kimwili, kujamiana ama ngono.
sawa sawa, kujamiana, ndio, ngono zembe,
Njia nyingine ambayo inatajwa pia na inapewa sana nafasi kwa wanajamii ni swala zima la saluni za kike na za kiume. Wapo wanaosema wanapata maambukizi ya ukimwi kutoka katika saluni mbalimbali za kike na za kiume.
ndio, ndio.
Nataka utupatie ufafanuzi juu ya hili ya hii fikra ambayo ipo katika jamii. Hasa ina ukweli kiasi gani na ni dhana ambayo ya kitakwimu na utafiti ipo ama ni dhana za kijamii tu ambazo zimejengeka kwa muda mrefu?
Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwenye hili hatukuwahi kupata ule urasmi wa kwamba maambukizi haya yametokea kwenye saluni, na hii ni kwa sababu virusi vya ukimwi vina uwezo wa kusurvive kwenye hali ya hewa ya kawaida si zaidi ya dakika 5. Kwa hiyo kuanzia hapo inakuwa sio rahisi sana kusababisha maambukizi vikiwa kwenye hewa ya kawaida. Lakini pia mfano huu unaweza nikatoa na mfano ule ambao wanasema kwamba kwa kupiga romance unaweza ukapata maambukizi. Wakati kupiga romance pia ili upate maambukizi ni lazima usababishe lita 5 za mate kwenye kinywa cha mwenzio. Sasa hii inafanana kabisa na zile itikadi za watu kwenye jamii kuhusiana na masaluni. Lakini pia tunashauriwa sana tunapokuwa masaluni tuhakikishe kwamba kifaa kimekaa muda fulani, lakini pia kimesafishwa kwa kitu fulani na kitu fulani. Hii yote ni kwa sababu ya kuwa vijidudu vya aina yote ambavyo kwako vinaweza vikakuletea madhara mengine. Lakini kuhusiana na masuala ya HIV kirusi chake ili kisurvive nje ni lazima kitumie nje ndani ya dakika 5, sio nje ya dakika 5 mpaka 3 pia. Kwa hiyo inakuwa sio jambo la kawaida kupata maambukizi kwa kutumia saluni. Na hii ni kwa sababu hajapata zile taarifa rasmi za kuhusiana na masaluni na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kirusi kinapokuwa nje ya mzunguko wa damu, kwa maana kinapokuwa katika makazi yake, kwa maana tunajua kinaishi katika damu.
Ndiyo.
Kinapotoka katika damu, kwa maana kutoka kwa mtu mwenye maambukizi na kuwa pengine kimekaa katika mashine, kwa maana katika mashine ya kunyolea, kinastahimili kwa muda gani pekee?
Kama nilivyozungumza awali, ndugu mtangazaji, hichi ni kirusi kinachosababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kinakaa ndani ya mifumo ya binadamu, sio nje, ambayo kupitia damu. Na kinapotoka kwenye hewa ya kawaida bado kitakuwa kikiwa kwenye kitu chochote kile ambacho kinapitisha hewa ya kawaida ama kiko nje ya mwili wa binadamu, basi hakizidi dakika 3 mpaka 5 kwenye kuishi kwenye hewa hii ya kawaida. Kwa hiyo bado jibu litakuwa sio jibu rasmi kwenye maambukizi kuhusiana na masuala ya
Kwa hiyo kwa wale wanaodhania saluni ni moja kati ya chanzo kikubwa cha watu kuambukizana virusi vya ukimwi, hii kikwenu kitakwimu haipo.
kitakwimu. Hatujawahi kulithibitisha hilo, isipokuwa tu vile vitu vyenye ncha kali. Unaposhare na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi na ikaja ikasababisha kutokea tukio lolote ile litakalosababisha matone ya damu, na kwa muda ule ule akatumia na mtu mwingine, kama wenzetu wanaotumia madawa ya kulevya kwa njia ya kujidunga, kwamba anajipiga yeye anampiga mwenzie hapo kwa hapo, unakuta maambukizi. Hawasafishi bomba vizuri, unakuta maambukizi. Kwa maana hiyo, na wenyewe wana njia nyingine wanaita flash blood, ile kwamba anachukua damu ya huyu anamtia huyu, damu yenye stimu anampiga na mwenziwe ili apate na mwenziwe stimu. Basi hizo zinaweza kusababisha maambukizi. Tofauti na hizo, kwa zile fupi ambazo njia ulizozungumzia hizo ni zile tunasema bado tuko kwenye itikadi hizo, lakini tunashauriwa sana sana na sana, na nashukuru sana kupitia Wizara ya Afya, Tume ya Ukimwi, kitengo pamoja na taasisi mbalimbali ambazo si za serikali juu ya kufanya ule utekelezaji wa kutoa elimu, uhamasishaji kwenye jamii kuhusiana na masuala mazima ya zile itikadi ambazo ziko tofauti na taratibu za sheria na taratibu za ukimwi.
Tumalize na hili moja. Sheria inamlinda mtoa huduma, lakini pia inamlinda mgonjwa.
Ndiyo.
Na tamani kufahamu, moja kati ya sheria ambayo ipo inamlinda mtoa huduma na mgonjwa ni swala zima la kutoa faragha yake ya maambukizi ya ukimwi kwa mtu ambaye anastahili kuona kwamba Ni wazi kwa kumpatia huyu siri yangu hii ya maambukizi ni sawa na huyu sitaki afahamu.
Sawa sawa.
Natamani kujua hii sheria imeitaja umri wa mtu ambaye mwenye haki hiyo ya kumchagua mtu wa kumpa siri hiyo ama ya kumpa tatizo lake, ama ni sheria ambayo iko wazi, mtu yoyote yule mwenye uwezo wa kuzungumza na mwenye akili timamu ana nafasi ya kuitumia hii haki?
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Haya, asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Tukumbuke kwamba kwanza nikumbushe tu hii sheria ipo. Sheria ipo na sheria manake ni kifungu cha 4, sheria namba 18 kama sikosea 2013 imeweka wazi kabisa kwamba taratibu za utoaji wa majibu ya maambukizi ya virusi vinavyosababisha ukimwi anayo muhusika mwenyewe ambaye yuko kwenye ile hali. Yaani mtu pekee ni yule mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yeye mwenyewe ndo anaweza akaamua nani apewe majibu yake. La kwanza. La pili, hata kama mteja yule ama mtu yule ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi itokee kazimia wakati anapewa majibu, basi bado sheria inamruhusu yeye peke yake atoe majibu hayo, si mtoa huduma za afya, si mtu wa kawaida ambaye anaweza akalizungumzia hili kwa mtu mwingine isipokuwa muhusika mkuu. Basi hii haijalenga age, hii imelenga kila mtu ambaye yuko kwenye status ile. Utofauti ni mmoja tu, ni kwamba kuna, na ndio kwa maana sasa hivi kuna, sio sasa hivi, toka zamani kuna utaratibu wa kwamba ni bora mama mjamzito akacheki afya yake mapema ili kumsaidia mtoto asipate maambukizi.
Maambukizi.
Maanake hapa mwenye majibu ya mtoto, mtoto ni mtoto, si ndio? Kwa hiyo majibu ya mtoto lazima atakuwa nayo mama au baba kama wameamua. Kwa hiyo kwenda kulitoa dhahiri bado itabaki jukumu la wazee, lakini sio la mtu mwingine yoyote.
Kwa mtoto ambaye tayari amejitambua anaweza kuzungumza, pengine mwenye miaka 7, 8, 9 au mpaka 15, sheria inasemaje kuhusiana na huyu? Ana haki pia ya kutaka majibu yake ya faragha, kwa maana siri yake peke yake, ama pia naye ni chaguzi kuambia wazazi wake kama pengine alijipeleka kupata kujua status ya mwili wake kwa vipi?
Samani ndugu mtangazaji, kitaratibu za upimaji, mtoto mwenye umri wa miaka 7 ili aje kupima analetwa na mzee. Sawa eh? Kwa sababu bado hajafikia ule umri wa kusema kwamba anaweza akafanya maamuzi yake mwenyewe. Sawa eh? Na hususan akiwa kwenye mikono ya wazee. Kwa hiyo bado tarudi kwenye pale pale kwamba mtoto, kwa sababu mtoto anahesabika kuanzia miaka 14 kujia chini. Na hata sheria na taratibu za upimaji, ili huyu aweze kuja kupima mwenyewe, maanake aanzie status, aanzie age hiyo kwenda juu.
Miaka 14 kwenda juu.
Miaka 15 kwenda juu.
Kwenda juu.